Sasa na pia mimi maisha ambayo nimelelewa, umeona, sijalelewa kama hivyo nilivyokuambia na wazazi. Kwa sasa ukininyima kuna baadhi ya vitu fulani kujaribu na kuwa najisikia vibaya, naona kama huyu ananizibia riziki.
Yeah.
Mimi nilichoamua, niliamua kuondoka nyumbani kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana, nikaamua kutoroka nyumbani kuanzisha maisha yangu mimi mwenyewe kama mwenyewe Jessica.
Bwana.
Mahusiano hajawahi kunizuia eti kufanya kazi yangu. Hatukuwa labda romantic, hatukuwa. Yani mimi na napokuwa ndani nipo kabisa romantic, yani niko vizuri kabisa, hamna shida yoyote.
Na yeah. Yeah.
Maisha mengine yanaendelea kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi ya, na soon naweza nikaolewa.
Oh yeah. TV right now. Hii hapa Lokoma Radio Online. Mimi naitwa Nadi Daddy Charit, niite Wiz na Junior the Good Boy Skilled Hunter. Bana, tuko hapa na washikaji zetu ambao kila siku tunatamani kupiga nao story and of course kufahamu mambo mengi sana ambayo wanayapitia kwenye maisha yao, lakini pia lifestyle zao na vile ambavyo wanavifanya kila siku. Kwa udhamini mkubwa wa wewe mshikaji wangu ambaye uko home right now na unasikiliza show ama unaitazama, lakini pia unatamani kununua gari, basi Magari Used Magomeni wapo kwa ajili ya kukupa gari zilizo na ubora wa gharama nafuu zaidi kuliko sehemu yoyote ile. Magari Used wanapatikana Magomeni, Mwembe Chai, karibu na Migo Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawacheki kupitia nambari ya simu 0712 52 20 20, 0712 52 20 20, lakini pia nambari nyingine ya simu ni 0766794444. Kwa wewe mshikaji wangu ambaye unahitaji gari, basi unaweza ukapita pale Magomeni Mwembe Chai kwa washikaji zetu Magari Used, alafu ikawa mpango mzima. Kwa wewe mwenetu ambaye pia unafuatilia Yolanda Series pale mjini DSTV, ni kuambie tu channel namba 106 kupitia Maisha Magic Bongo kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku, saa 1 kamili pale unaweza ukawa unaipata Yolanda Series, ukawa una enjoy. Pia ni series kali kinoma, ukiangalia you never regret kwa kile ambacho utakiona pale, na utaamini kwamba wabongo this time tume advance kwenye upande wa filamu, na hiyo pia natoka hapa hapa Empire Lokoma Limited. Bana, leo niko na Jessica Mfinanga, mmoja kati ya watu hodari sana kwenye upande wa masumbwi, lakini tunataka kufahamu mengi kuhusiana na yeye, lakini tutapiga story kidogo pia na meneja wake ambaye ni promoter, ni meneja, nani tena?
Kocha.
Kocha, au sio bana?
Yeah.
Yuko hapa pia kutokea Fay Heroes. Jessica, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Hujachangamka, umechoka mazoezi nini?
Amna, nilikuwa nimelala kwa hiyo ndo naanza kuchangamka hapa.
Oh yeah. Okay. Jessica ni nani? Kwa mara ya kwanza leo nataka nifahamu Jessica kuanzia alipotoka mpaka hivi sasa hivi alipo. Mtu akuuliza Jessica ni nani, unamjibu vipi?
Mi story yangu itakuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo nifupishe.
Tuifupishe. Oh yeah.
Mi ni bondia.
Okay.
Jessica Mfinanga ni bondia wa kike ambaye anacheza ngumi za kulipwa Tanzania.
Oh yeah.
Ni bondia ambaye nina vipaji vingi sana ila watu hawavijui. Kwanza kabisa mimi kabla ya kuingia kwenye boxing nilikuwa napenda sana kuigiza, kuact movie za action.
Okay. Wow.
Ni kitu ambacho kinanivutia sana haswa nikiwa naangalia movie zile za action wakiwa wanawake wana perform vizuri sana, huwa napenda sana yani kuona hivyo.
Yeah. Yeah.
So nikamwombaga Jafet Kaseba, nikamwambia anikutanishe na watu ambao wanaweza wakanichukua wakaniweka kwenye movie kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah. Wakakuweka kwenye hiyo movie, right? Yeah.
Akaniambia huwezi kufanya bila kuwa na mazoezi, kwa hiyo inabidi tukufundishe mazoezi.
Yeah.
Ukishakuwa fiti kila mtu atakuhitaji, atakaye yani connections zitakuchukua wakati ukiwa tayari uko fiti. Nikamwambia sawa.
Yeah.
Kwa hiyo akaniingiza kwenye mazoezi, nikaanza kufanya mazoezi.
Yeah.
Nilivyoanza mazoezi nimefanya kama sikufanya hata kama miezi miwili hivi.
Yeah.
Akanipeleka sehemu moja kwa jamaa mmoja anaitwa Mr. Chuzi, sijui mnamfahamu, ambao alikuwa ni maarufu sana.
Yeah, yeah, yeah. Tuesday Kihangala. Yeah.
Akanipeleka kule, alikuwa anaishi Makongo kwa ajili ya kwenda kuigiza.
Yeah. Okay.
Nikaenda kule, nilipofika kule jamaa akaanza kunifundisha mazoezi ya karate. Akawa ananifundisha na kickboxing. Nimekaa kama siku mbili siku tatu kule, kuna changamoto nikawa nazipitia mimi kama mtoto wa kike kwenye mazingira ambayo ni mageni kwangu na ambayo nilikuwa sijazoea.
Yeah. Yeah. Okay.
Ikabidi ni muombe ruhusa ya kurudi nyumbani mara moja, alafu nitarudi tena.
Yeah. Okay.
So, alivyoniruhusu sikurudi. Nilipofika nikamuelezea Kaseba yalionikuta kule, nikamuelezea kila kitu.
Yeah.
Akaniambia basi kama ni mazoezi yao unaofanya, mbona hata mimi naweza kukufundisha?
Okay.
Basi njoo tuanze mazoezi tuwe serious. Kwa hiyo ndo nikaanza pale mazoezi kwa Jafet Kaseba, akawa ananifundisha.
Okay.
Yeah.
Kipindi hicho haukuwa kabisa na plan kwamba utakuwa bondia labda.
Yeah, nilikuwa sijaplani kabisa kuwa bondia na wala nilikuwa sijawahi kufikiria. Kwa hiyo nilivyoanza mazoezi pale vizuri, Kaseba akanikubali, akaniambia kwa sababu yeye ni tayari ni bingwa.
Yeah.
Akaniambia kuna pambano aliandaa la kwanza. Akaniambia nataka wewe ucheze. Mimi nikawa nakataa.
Yeah.
Akanishawishi, akaniambia cheza kwa sababu siku zote yani hicho unachokipenda wewe watu watakuchukua wakishakuona umefanya vizuri. Kwa sababu wewe unapenda kuigiza movie na siku hizi yeye alivyoniambia mpaka mtu aje akuone ajue wewe una kipaji au amekukubali.
Yeah.
Maana kila mtu ana kipaji, lakini je, anakitumiaje?
Yeah.
Mpaka mtu aje akuone sio leo, inabidi wewe uwashawishi watu ili washawishike kukuchukua wewe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima upigane huku ngumi. Akaniambia kwenye ngumi kuna fursa. Kwa hiyo anza na hili, ukifanya vizuri watu wakikuona basi watakuchukua, utapata fursa zaidi na zaidi na ndoto yako itatimia kitu unachokitaka.
Okay.
So akaandaa hilo pambano, alivyoandaa mimi nikacheza nikashinda, lakini mambo yalikuwa tofauti. Baada ya kucheza ile pambano, yale mawazo tena ya movie yakawa yameshaondoka, nikajikuta nimeendelea kuwa bondia.
Yeah.
Basi akaniambia kwa sababu tayari nimeona unaweza kucheza ngumi, unaweza kuwa boxer, nilikuwa napima uvumilivu wako, nilikuwa napima ujasiri wako, je unaweza?
Yeah.
Basi nitakukutanisha na mwalimu ambaye atakucoach vizuri, utakuwa chini yake, atakusimamia.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanikutanisha na kocha Abdul.
Yeah. Yeah.
Yeah, akanikutanisha naye kwa ajili ya kunikochi, na kuanzia siku hiyo mpaka leo ndo mnaniona mimi Jessica Mfinanga.
Okay.
Kwa hiyo nimejikuta nimeingia kwenye boxing na nimejikuta naipenda na nimejikuta siogopi. Kwenye ngumi si unajua kuna kupoteza, kuna kudraw, kuna kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninajiona ni jasiri sana kwa sababu nipo tayari kwa vyote. Kocha wangu Abdul amenifundisha sana kuwa na moyo mgumu ambao wa kumpokea mtu yoyote anavyokuja. Yaani mimi sijui bondia mgumu wala bondia mlaini.
No, yeah.
Anayekuja mbele yangu mimi ni bondia, niko tayari kucheza naye.
Okay.
Ndio maana huwa mechi zangu nazocheza mimi huwa zinakuwa ngumu. Sina mechi ambazo zinakuwa nyepesi.
Ngumu sana, yeah. Nice.
Yeah.
Speaking of movie, umesema kwamba ndoto yako pia ilikuwa ni kuigiza.
Ndio.
Still unaweza ukafanya.
Yeah.
Unaweza ukafanya movie na ukaendelea kuwa bondia vile vile.
Ndio.
Ushafikiria kuendelea labda kuendelea kwa sababu hicho ndo kipaji chako ambacho ulikuwa unawaza kukifanya?
Ya nafikiria hata leo, yani hata jana nimelala nilikuwa nafikiria bado yani kuhusu hilo swala, lakini uzuri mimi sasa hivi naweza nikasema niko sehemu ambayo naiona kwangu mimi ni sahihi. Fei Heroes ni sehemu yangu ambayo ni sahihi kwa vile vitu ambavyo mimi navipenda nimevikuta pale vyote.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikitaka ku train labda niwe kickboxer naweza pale, kila kitu kipo.
Yeah, kila kitu kipo.
Nikitaka karate ipo.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo hata mimi mwenyewe kwa sababu napenda sana kuigiza.
Yeah.
Mwalimu wangu pia ni muigizaji mzuri tu, ana series yake walishaigiza, kwa hiyo na wanafunzi.
Yeah.
Kwa hiyo yani yeye mwenyewe aliniambia usijali, hapo uko sehemu sahihi. Kwa hiyo tukishatulia mambo mengine lazima ataendelea. Kipaji chako hakijazimika, ndoto zako hazijazimika.
Okay.
Kwa hiyo bado ndoto zako zitaendelea kuwa. Kwa hiyo ndo maana nimetulia, kwa sababu naamini, kwa sababu niko sehemu sahihi, kila kile ambacho nilikuwa na kiwish siku moja, naamini hapa Fei Heroes kwangu mimi kitatimia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Natamani kufahamu maisha yako halisi ya shule ulivyokuwa uko shuleni, then ulikuwa unapenda action na nini, na nafikiri kipindi cha Tuesday Kihangala ni zamani kidogo, labda ulikuwa bado uko shule.
Nilikuwa bado sana.
Yeah, ulikuwa mdogo.
Na hata nimesahau sababu nilikuwa mdogo sana.
Okay. Lakini shuleni watu walikuwa wanakuchukulia vipi?
Kiukweli shuleni mimi watu walikuwa wananichukulia mtoto mmoja. Mimi nilikuwa kauzu sana shuleni, alafu nilikuwa ni mtu wa matukio.
Yeah.
Kwamba mimi kitu nachokifanya wewe huwezi kutegemea kama naweza kukifanya, kwa sababu ukiniona sio mtu wa kucheka. Muda wote mimi sura yangu ni ya kununa. Lakini yani sikuwa na masiara sana, lakini nikifanya kitu lazima shule nzima watajua leo Jessica kafanya kitu.
Okay. Bwana.
Sababu nishawahi kufanya tukio nikawatoa walimu ofisini, nikawatoa wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 4.
Tukio gani lilikuwa?
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa form 2. Nilivyokuwa darasani tulikuwa tunajisomea kwa sababu tulikuwa tuna mtihani. Unajua Form 2 kuna ile mitihani ya mwezi wa 11 ambayo ilitokea kwamba ukifeli unarudia.
Yeah. National hiyo, mtihani wa taifa.
Ya, ehe, ile ilitukutaga sisi kwamba ukifeli unarudia.
Yeah.
Kwa sasa kipindi tunajisomea tunajiandaa kwa ajili ya mitihani, wenzangu walikuwa darasani walikuwa wanapiga sana kelele.
Yeah.
Sasa nikawa najisikia vibaya kwa sababu mimi kiukweli mimi nimelelewa na mjomba, sijalelewa na wazazi wangu.
Okay. Oh yeah.
Sasa maisha ambayo nilikuwa naishi kwa anko wangu yalikuwa sio yale maisha ambayo sijui nisemaje, yani kidogo kulikuwa kuna ugumu kutokana na anti yangu alikuwa hanitreat kama alikuwa ananitreat vibaya sana.
Oh. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa hata nikiwa nyumbani nilikuwa sipati muda wa kujisomea nikiwa nyumbani.
Yeah.
Alikuwa ananinyima hadi hivyo. Kwa hiyo sasa mara nyingi nilikuwa napenda kujisomea nikiwa shuleni. Mimi ndo time yangu ilikuwa ya kujisomea nikiwa shuleni.
Mm.
Kama hajatokea teacher kipindi chake, ule muda ambao hakuna mwalimu, mimi ndo huwa nakaa nyuma ya darasa kule najisomea.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa wakati najisomea wakawa wanapiga sana kelele. Nikawaambia kama mara mbili mara tatu wapunguze sauti, waache kupiga kelele tujisomee. Nikawaambia tuna mitihani, lakini naona hawakunisikia wakaendelea.
Yeah.
Nikawaza nifanye kitu gani ili hawa wanielewe.
Yeah.
Kwa hiyo akili zangu tu sijui nilikuwa nawaza nini. Darasani kwetu kwa kuna mtoto mmoja alikuwa ana mashetani sana, alikuwa anapenda kuanguka yani mashetani. Afu alikuwa anaogopa popo.
Yeah.
Afu nikiangalia kwenye darasa letu, mimi nimesomea Arusha Chuga.
Okay.
Kwa hiyo darasani kwetu kulikuwa nyuma ya darasa kulikuwa kuna popo. Na yule mashetani yake anaogopa popo. Kwa hiyo nikawaza nikasema hawa ili niwashtue kidogo, ngoja niwafanyie tukio.
Yeah.
Nikatoka nje nikaenda nikachukua jiwe, nikamwangalia yule binti alikuwa amelala pale, alikuwa amelala pale nyuma ya darasa karibu na wale wale popo.
Oh yeah. Mm. Mm.
Popo si wako juu, amelala kwenye dawati.
Mm. Yeah.
Nikaenda pale alipo nikapiga jiwe wale popo, wale popo si wakatawanyika wote.
Mm.
Yule binti akaanza kupandisha mashetani yake, anakimbia. Alivyoanza kukimbia anapiga makelele, darasa zima wakatoka nje wanaogopa.
Mm. Oh yeah.
Walivyoanza kutoka nje form 1 kule wakaona, wakaanza nao kutoka nje, hawajui shida nini, wakajua sijui kuna tatizo gani.
Mm. Yeah.
Form 2 wakatoka, form 3 mpaka yani wote sisi tulikuwa form 2, walitoka form 1, wakatoka form 3, wakatoka form 4.
Mm. Yeah.
Ofisini walimu wote nao wakatoka. Sasa nilivyoona ile chanzo mimi, nilivyoona ile, nikasema hapa sasa nishakanyaga.
Chanzo yes. Mm. Mm. Yeah.
Nikaenda kujificha. Kengele ikagongwa, wakaitwa wote pale paredi.
Mm.
Wakaulizwa shida nini.
Mm.
Ndio nakuja kusema Jessica alilenga popo. Mwalimu wa hisabati alicheka sana, mwalimu wa mathematics alicheka sana, akasema yani afu mimi darasani kwetu mimi ndo nilikuwa mdogo. Yani nilikuwa mdogo sana.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nasoma na watu wazima.
Yeah.
Kwa hiyo basi akawa anashangaa sana, mbona mtoto mdogo ana, yani sio mara moja, yani nafanyaga vitukio vya ajabu ajabu yani shuleni.
Matukio mengi, right.
Kwa hiyo kile kitu walikishangaa sana, yani walimu wakawa wananitafuta shule nzima wanione.
Oh yeah.
Mimi nimejificha. Mpaka muda wa kuondoka nyumbani ndio hivyo ndio nikaonekana.
Noma sana.
Yeah. Yeah.
So ulikuwa ni rude, yani ulikuwa ni mtu fulani mambo mengi yani.
Yeah, nilikuwa mambo mengi. Hata hivyo ni kuna walimu walikuja wa sanaa pale shuleni kwetu.
Mm.
Walinichukua wakawa wananifundisha kuigiza. Kwa hiyo yani shuleni nilianzia kule, kuna mwalimu wa sanaa alikuja, tukawa baadhi ya wanafunzi tunajifunza kuigiza.
Ah, okay.
Kwa hiyo nishafanya fanya baadhi ya clip.
Oh yeah.
Tukawa tunaigiza igiza, maana alikuwa ananikubali, ni mtu ambaye nilikuwa siogopi, nilikuwa na jasiri sana.
Yeah.
Lakini ukiniona mimi sura yangu huwezi kuamini kwamba naweza nikafanya hicho kitu.
Yeah, ndo hapo nilikuwa nataka nije.
Yaani huwezi kuamini kabisa huyu anaweza akafanya hiki kitu paka kikawa, lakini ukinialika kwenye hiyo kazi yako na kuhakikishia mwenyewe utafurahi.
Yeah. Mm.
Ndo nilikuwa mtu wa hivyo.
Wow.
Kwa hiyo hadi walimu walikuwa wananipenda kwa sababu hiyo.
Okay. All right. Kutoka maisha ya shule ukaingia huku mpaka ukaja ukawa bondia.
Yeah.
Mara nyingi watu ambao unajua kuna michezo wa ngumi sio kama timu yako kwa sababu ya wanaume, sawa eh?
Ndio.
Watu wote wanacheza, lakini hata football vile vile, lakini mpaka watu wa kike this time wanacheza football. Imechukuliwaga kama kuna michezo ni special kwa ajili ya wanaume, sawa eh?
Ndio.
Hata mwanamke yani kuna namna fulani anakuwa atritiwi vizuri kwenye kama amechagua mchezo huu, sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa upande wako jamii ilikuchukuliaje mara ya kwanza, familia, ndugu walivyoona sasa Jessica ameamua kuwa bondia?
Kiufupi kwa mimi familia yangu mimi haijanishangaza sana kwa sababu familia yangu mimi ni ya boxing.
Mm. Yeah.
Mamangu Upendo Njau ni watu wanamjua ni referee sasa hivi ambaye ameshacheza ngumi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mara ya kwanza kiukweli yeye wakati mimi naanza Taka kuingia kwenye ngumi, alikuwa hataki.
Yeah.
Alikuwa anakasirika sana. Mimi nikawa naona huyu kama mbona kama ananizibia riziki, yani alikuwa hataki, lakini mwisho wa siku alikuja kuniambia wewe unaona ni kitu ambacho ni kizuri sana, unaona kwamba tuliokuwepo tunafaidi, lakini watu kama sisi hatupendi watoto wetu waje kucheza ngumi, hatupendi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lawama zilikuwa nyingi, alikuwa anaongea sana, lakini mimi nilichoamua, niliamua kuondoka nyumbani kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana.
Mm.
Nikaamua kutoroka nyumbani, kuanzisha maisha yangu mimi mwenyewe kama mwenyewe Jessica, ili niwe huru, kwa sababu nilikuwa naona nyumbani napangiwa sana.
Bana. Mhm. Yeah.
Nikitaka kufanya kitu hiki naambiwa hicho kibaya, lakini mimi naona watu mbona wanafanikiwa.
Yeah.
Sasa na pia mimi maisha ambayo nimelelewa, umeona, sijalelewa kama hivyo nilivyokuambia na wazazi. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nina vitu vingi ambavyo ninatamani kuvijua, kwa sababu sijalelewa yale maisha ya nini sana ya Kwa sasa ukininyima kuna baadhi ya vitu fulani kujaribu, nakuwa najisikia vibaya, naona kama huyu ananizibia riziki.
Yeah. Dekezwa nini? Mm. Mm.
Kumbe sometimes unakuwa labda kwa kunionea huruma au kwa kufikiria labda anaweza akapata hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nilikuwa naona hivyo ni vitu ambavyo mimi kwangu vinanishinda. Kwa hiyo ili niwe huru inabidi nikae na maisha yangu. Kwa hiyo niliamua kuondoka nyumbani, nikaanzisha maisha yangu mwenyewe, nikapanga hivyo ili niwe huru.
Ah. Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi boxing nimeanza kujulikana, yani nimeanza kuwa bondia nikiwa na maisha yangu mimi peke yangu.
Ah, okay.
Nimeanza kujitegemea mdogo sana.
All right.
Yeah, nimeanza kujitegemea mdogo, na ndo naamini ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nisimame. Kwa sababu naamini kama ningelikuwa nyumbani nisingefika hapa nilipo.
Wow. Mm. Okay. Turudi nyuma kidogo hapo kwenye kulelewa na uncle na auntie. Mama na baba at that time walikuwa wapi?
Mamangu na babangu wametengana.
Oh, yeah.
Wametengana, walitengana muda mrefu sana. Lakini kuna siri ambayo yani sijawahi kuiongelea, ila sipendi kuiongelea sana kuhusu wazazi wangu.
Mm.
Ningeomba tu niache kidogo, ila nikishakuwa tayari kuongea naweza nikaongea.
Hebu tuambie, hebu leo tu iwe tu special kwetu kidogo. Utuambie kidogo tu.
Labda nimuulize master, unaniruhusu?
Yes. Mm. Master hawezi kutubania bana, master familia ujue.
Hawezi, ndio, lakini najua
Ujue master familia kabisa rafiki yangu.
ni familia yangu pia.
Oh yeah.
Kwa pia kuna vitu siwezi kufanya bila kumshirikisha yeye, ndio maana yeah.
Mm. Okay. Pendo Njau ni mama yako mzazi?
Ningeomba ili swala la familia ningeomba nisilizungumzie sana, niliache kwanza.
Watanzania Jessica wanakupenda. Watanzania wewe kuna watu wengi sana wanakutazama wewe.
Najua.
They wanna be like you, wanataka kuwa kama wewe, sawa eh? Wanaona wewe ni msichana mrembo alafu mnacheza ngumi, kwa hiyo wanaona kumbe inawezekana. Hebu wewe kuwa kioo chao leo.
Naweza nikazungumza, lakini ningeomba muda nijifikirie. Yani nitakuja kuzungumza siku nyingine. Sikuwa nimejipanga kwa kitu kama hicho.
What's wrong? Oh, yeah.
Kwa sababu lazima italeta, ni mada ndefu ambayo sijawahi kuzungumza popote, niwe mkweli, tangu nimeanza kutembelea media mbalimbali.
Oh, yeah. Oh.
So kwa sababu wewe umeniambia na umenishawishi, basi acha ushawishi wako niende nikatulie nyumbani nijifikirie, alafu ya nitarudi nitaongea.
Alafu siku nyingine utarudi au sio? Okay. Status yako kimahusiano ikoje?
Na mpenzi.
Mbona umecheka sasa?
Nyie si mmeshazoea, ni wenyewe atakwambia mimi sina mpenzi sio. Yeah.
Una mpenzi?
Si, yani sina mpenzi sana lakini siko single.
Yaani hiyo imekaaje hiyo?
Siko single na siko kwenye mahusiano, lakini nina mpenzi.
Lakini yani complicated. Bana. Master umeelewa hiyo?
Ana mpenzi
Lakini hayuko kwenye mahusiano.
ila yuko kwenye, unajua sijui, lakini nadhani muda ukifika atatangaza ndoa, ataolewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado anapambania ndoto zake, ila mpenzi nadhani anaye, si mtoto wa kike huyo, atakosa kuwa na mpenzi kweli?
Yeah, sio mbaya ndio maana hawezi kukosa. Kwanza Jessica ni mrembo unajua eh?
Ana mkwe wangu yupo.
Wow.
Kwa hiyo muda ukifika
Yeah. Okay, unapokuwa na mpenzi wako, Mara nyingi watu huku nje tunavyokuangalia tunaamini kwamba Jessica atakuwa mtu fulani hivi, yani mpenzi wake akimzingua, yani tunazinguana yani.
Kweli.
Na sasa mwenyewe sinacheza ngumi. Ehe, yani unapokuwa ndani na mshikaji inakuwaje? Unakuwa mtu aina gani?
Yaani kwa hapo naomba niwe mkweli. Mimi mahusiano, yani mimi hayajawahi kuni, yani kuni niseme kufanyaje? Hajawahi kunizuia eti kufanya kazi yangu.
Oh yeah.
Na mimi kwenye maisha yangu mimi mahusiano mimi nayachukulia ni mambo ambayo ni kawaida, ni kwa sababu mimi najichukulia ni mtoto wa kike. Mimi sijichukulii kama mtu mwingine anavyowaza bondia.
Yeah, of course. Yeah.
Hatakuwa labda romantic, hatakuwa. Yani mimi niko tofauti sana. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi yanaendelea kama kawaida na kazi yangu inaendelea kama kawaida.
Yeah. Yeah. Na, yeah.
Na napokuwa ndani nipo kabisa romantic, yani niko vizuri kabisa, hamna shida yoyote.
Yeah.
Maisha mengine yanaendelea kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi, ile ni kazi, ni kama tu mtu anavyo, kama mwanajeshi.
Nice. Yeah.
Mwanajeshi sio kwamba haruhusiwi kuoa au kuolewa.
Yeah, sure.
Wanajeshi ni watu wanaojua ni kazi zao ni ngumu sana na ni watu ambao watu wanaogopa sana makauzo.
Yeah.
Lakini akirudi nyumbani akishavua gwanda ni mume wa fulani, ni mke wa fulani, na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi niko hivyo.
Nice.
Yeah, na soon naweza nikaolewa.
Oh yeah.
Kwa
Kwa nini unasema unaweza? Unajua Jessica, tunaongea vitu unaniambia vitu ambavyo kama hauna uhakika navyo yani.
yani sio sina uhakika, yani umenishtukiza, lakini imenibidi sasa niongee kwa sababu lazima niweke wazi kwamba mimi mahusiano ninayo na mahusiano mimi nayachukulia kwangu ni kitu ambacho kwenye maisha yangu ni lazima.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani sichukulii kwamba kwa sababu mimi ni bondia eti sina mahusiano, hapana. Mimi ni mwanamke.
Yeah.
Nikiwa nyumbani mimi ni mwanamke, mimi nafua, mimi napika. Yani nafanya kazi zote.
Yeah.
Najua kuandaa chakula cha mume, najua kufanya vitu vingi.
Yeah.
Kwa tofauti na kazi yangu. Yani kazi yangu napokuwa pale ulingoni huwa ndo naeka kila kitu chini.
Yeah.
Pale nakuwa Jessica bondia. Lakini ninavyotoka pale juu ya ulingo nakuwa mwanamke, msichana mwingine, girlfriend wa mtu fulani, ya mpenzi wa mtu fulani.
Nice. Okay.